Vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans wako hapa CCM Kirumba kwa ajili ya kupasha misuli moto kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold ambao utapigwa hapa majira ya saa 10 kwenye dimba hili la CCM Kirumba. Wachezaji wote ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza wapo kwenye hali nzuri na wanaendelea kwenye mazoezi vizuri. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwa daktari kwamba kuna mchezaji amepata shida na ana ulaki na ukosa mchezo wa kesho. Kikosi chote kipo tayari na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana alama tatu za siku ya kesho. Tumie fursa hii kuwaomba mashabiki wa Young Africans ambao wako hapa Mwanza, wapo kanda ya Ziwa, kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha wanaisupport timu yao inapata alama tatu na kujidhatiti vizuri kwenye msimamo wa NBC Premier League. Lakini pia kesho ni siku maalum kwa ajili ya mashabiki wetu kutoa pongezi, kutoa heshima zao kwa wanajeshi wetu ambao wamepambana kwa michezo 44 bila kupoteza ya ligi. Ni rekodi nzuri, sio rekodi rahisi, lakini wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha imepatikana. Kwa hiyo kesho dakika ya 44 ya mchezo, mashabiki wote wa Young Africans ambao watakuja hapa CCM Kirumba watasimama kwa dakika moja na kupiga makofi ya heshima kuwapongeza wachezaji wao kwa kutengeneza rekodi hiyo ya klabu. Lakini pia mashabiki wa Young Africans mnatakiwa kesho kufahamu ni siku maalum kati yenu nyie na mashabiki. Unaweza kujichora jina la mchezaji unayempenda, unaweza kubeba bango lenye ujumbe mzuri wa kuhamasisha mchezaji unayempenda, kuhamasisha wachezaji wetu waendelee kupambana ili Young Africans ichukue alama tatu kwenye mchezo wa kesho. Lakini pia tunakwenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain, tukiwatia moyo wachezaji wetu, tukiwapa nguvu, tukiwaonyesha heshima wanaostahili. Naamini kabisa tuna nafasi nzuri ya kupata alama tatu kesho, na inshallah ikimpendeza Mwenyezi Mungu tutakuwa na nafasi nzuri pia ya kupata ushindi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain.